Hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I thank God for that. And today tuko hapa. I think we can see Champe akijaribu kupigia Senior Dave magoti, akijaribu kumpembeleza asimuondoe kazi. Na if you can remember even last time wakati alitoka kwenye alikuwa amekidnapiwa na Ndolo, kurudi tena Senior Dave halijaribu kumpembeleza aachane na hiyo kazi, lakini Champe atakangi. Last night tukaona Champe akijaribu kumpembeleza, kumpigia magoti, kumwambia usinitoe kazini, kujaribu yani kumwambia Senior Dave how much he means to be in his life. It like venye ukuwe na mtu amekushikilia sana, then mtu akuje akuache. The feeling, it hurt. So the same case applies to Champe. Champe wakati anaona tu watu wanaambia Senior Dave amtoe kwa hiyo kazi, ampe kazi ingine, anaona kale ka distance na anaona ile kuseparate na mtu mwenye ameokoa maisha yake for long. 'Cause tunajua Senior Dave and Champe wametoka mbali. Senior Dave umetoa Champe mbali sana, kwenye kama ni mtu mwingine angekuwa amechoka akamwachilia, but for you uchokangi. 'Cause when I can remember wenye tulianzana na hii kesi ya Champe, the time Champe alikuwa anataka kuuzwa kwa Illuminati na the girlfriend, if you can remember that case. Na Senior Dave akienda hivyo akakutana na wao akamsanitize na akaweza kuokoa maisha yake kutoka kwa yule msichana mwenye walikuwa wanataka kumuuza na pasta. And from there Champe akakuja kwa ofisi ya Senior Dave, wakaanza kufanyishana kazi na Champe. And if we can remember, Champe has been a very strong guy, a very strong man. But from the day Champe alikidnapiwa na Dolo, hapo ndipo si ati hana nguvu, ni uoga aliingiza. Alikuja akaingiza uoga sababu ya yale mambo yenye alipitia, sababu kwenye alipitishiwa vita zenye alipigwa that time, vitu zenye alifanyiwa that time, but still even after that Senior Dave alisimama na yeye. I know the amount of money Senior Dave alilipa hospitali kwa ajili ya Champe that time. Akafika mahali hadi aka risk logbook yake, aka risk the title deed ya babake. So if we can remember those things, Champe and Senior Dave mnafaa kuwork pamoja, hata kama kutakuja mangumu, hata kama mtapitia mangumu, muwork pamoja, 'cause usimtupe nje, usimpe ati unampea 40,000 aende aanzishe kazi, hapana. And the time people were saying Champe umuondoe kwa bodyguard, watu hawakusema, labda kukue kuna mwingine hapo nje alisema, but for me sioni maana ya Champe kutolewa kwa Senior Dave. In fact, we should be praying for Senior Dave hata afungue ofisi ingine yenye Champe ataenda tu akipandishwa cheo. Champe aende akipandishwa cheo, akipandishwa cheo. Senior Dave aende na yeye akipanda cheo, tuone hadi amefungua ofisi ingine. Those are the prayers that we should be praying for him. And Senior Dave, when you say that umechoka na hii mambo, when you say that you are getting tired, let me tell you one thing. Wakati Paul alikuwa anaomba aweze kuondolewa mwimba wa uchungu kwa yale hata yeye alikuwa anapitia, Mungu hakuondolea Paulo ile mwimba, alimtia nguvu. Aliweza kumtia nguvu ndio aendelee kung'ang'ana na kupambana na zile vita alikuwa anapitia that time. Na Yesu mwana wa Mungu pia wakati alikuwa anapitia machungu, tunamuona hata akisulubishwa, tunamuona akipepeshwa msalaba ukuwa mzito, akianguka mara tatu. And he prayed to his father and told him amuondolee kile kikombe cha uchungu mbele yake. Lakini Mungu hakumuondolea kikombe, alimtia nguvu ndiye aweze kupigana na zile vita, ndiye aweze kung'ang'ana na zile vita na aibuke akiwa mshindi. So when you say that you are getting tired, Mungu hata kuondolea hiyo mwimba, Mungu hata kuondolea hicho kikombe, ni kukutia, atakutia nguvu. Na ndio you know that you are chosen man of God. Ukiangalia kama sasa last night I heard you saying that there are people who are making meetings to talk about you. Kuna watu wanaungana kukuongelelea, kujaribu kukurudisha chini. But let me tell you, Senior Dave, ambacho kimechaguliwa na Mungu, hata ujaribu kukifanya nini, hata ujaribu kumlet down, huyo mtu hatawahi shuka. Instead atakuwa anapanda from glory to glory, mkijionea. So usijali sababu ya maadui kuongea, usijali sababu ya wenye wanataka kukulet, kuku bring down kuongea. In fact, you should be happy because you should be knowing that after that there is another glory. So usitupe Chambe nje. In fact, anaweza kuwa Chambe ndiye baraka yako kwa hiyo ofisi. Chambe ndiye amemake ukajulikana sana. Sababu hiyo time ya Ndolo watu wengi sana walikufollow, watu wengi sana walifollow that issue, walifollow that case. So uliweza kujulikana. So usitupe Chambe nje. Kitu ingine nitakwambia, don't give up. Kuhusu hii nini ya Tom, kuhusu hii kesi ya Tom, don't give up. Usimrushe nje, usimtupe nje. Labda kuna kitu Mungu anataka kujaribu. Labda unaona ikiwa mwimba iko na uchungu, na after hii mwimba ikitoka, ukikatana na hii mwimba, na sababu sio Mungu anakatana nayo, Mungu alikuletea yeye sababu aliona unaweza. So hii kesi ya Tom, omba Mungu akutie nguvu, omba Mungu wale mapasta wakushikilie, omba Mungu afungue hiyo hanga wenye wanaonekana wamefungwa, ama hiyo hanga yenye imekamatwa ifunguke. Kama ni watu wakushikilie kila namna zote. Don't lose hope. Ambia Mungu akutie nguvu, usipite kando ya barabara, pitia katikati sababu you are chosen. Mungu amekwambia kwake unafaa ukanyange kama kwa babako. So kazi ya Mungu hainanga ati Mungu hii imekuwa kali sana. Hainanga ati Mungu umenituma mbali sana. He knows when he was sending you. Mungu akikutumia Tom aliangalia akaona tu wewe ndiye utaweza. Labda Mungu anataka kukutumia kama njia ya kung'oa hizo madhabahu za shetani, ndio na yeye aweze kukuinua. Labda ameangalia akaona wewe tu ndio unaweza kupambana na hizo vita. Labda ameona wewe ndio utaweza kumaliza hizo uganga. That why Mungu amekuchagua Senior Dave. Usirushe Tom nje, mshikilie na tena sana. Mshikilie tena sana. Sababu in case akuje kujifanya kitu ama kujiua, you will be questionable before God. Binadamu anaweza akakwambia, oh, acha ndiye anamake hawa wachawi wakuje, oh, acha. Lakini maybe ni njia Mungu anatengeneza ya kuita wale wachawi wakuje kuokokea kwako. Siku moja wa stand wakisema, were it not for Senior Dave, hatungekuwa mahali tuko. Umefufua wengi. Do you know when people think about resurrecting people, they think that ni mtu unafaa ukute mahali amekufa umuombee afufuke. Hapana. Kufufua watu kwa siku hizi ni ile roho yenye umepata ikiwa imeumia, ile roho yenye umepata ikiwa imetokomea kwa shetani, ile roho ambayo ilikuwa imeimbwa kwa shetani, lakini umeweza kuileta uhai tena, ikajua that kuna Mungu. That is what we say kufufua watu siku hizi. So Senior Dave umesaidia mioyo mingi. Senior Dave ni wengi wanakuangalia. Senior Dave ni wengi wanakulilia. Kwako ni kisima cha kukunywiwa na wengi. Kwako ni kisima, tunaona ukisaidia viwete, unasaidia. You are helping so many people. So ile kisima iko kwako, it you uendelee kuomba Mungu na tuendelee kukushikilia na maombi. Ile maji ya kuwe matamu yaache kuchafuliwa na watu. Ile kisima iache kuchafuliwa na watu. Sababu ni ile kisima Mungu amechimba kwako, Akaiweka maji ya watu wengi kukuja kukunywa ndio waweze kuokoka, kuokoa mioyo yao. Lakini kuna watu wako pale wanataka kuitia sumu, wanataka kuitia mambaya ndio kisima ionekane ni mbaya. So Senior Dave, it's up to you. Know that kuna Mungu anakushikilia. Binadamu anaweza akaongea mabaya na anafaa aongee ndio uweze kureisiwa, so that God will come and raise you. So usitupe Chambe, usitupe Tom. Si ukiona we unaangalia unaona kungumu ukiangalia na macho yako, lakini according to God anajua ile mbinu yenye atatumia ndio uweze kusaidia hawa watu. And let me tell you, utashtuka hadi huyo mganga akikuja kusema hata hiyo pesa ya Tom ameisare hataki. Utakuja kushtukia hiyo. Akikuja kusema nimemsamehea, sitaki hiyo pesa, na nyinyi muachane na mimi. And we are waiting for that because we are praying for to the living God. We pray the living God. We believe to the living God. So don't lose hope. Acha kulala. Amka na tena na nguvu sana. Be strong to this journey for you to be able to win. Shikilia hao watu. Na hata kuna mwingine atakuja na makali kuliko yale. Hii ikitoka kuna ingine itakuja sababu umetumwa. Umetumwa kuwaondoa kwenye wako. Umetumwa kung'oa hiyo madhabahu. Umetumwa kung'oa hiyo madhabahu. Look at ilianza kwa kina Ndolo, ikakuja hivyo ikijiokota ikijiokota ikafika kwa kina Tom. Saa hii angalia uone ni Njagi amepanga line venye hajafikiwa. Hajafikiwa kabisa. Kuna mahali panakuja. Na still you should know that hata Njagi ana work na hiyo na Ngoko wa Nguri. So what is that God trying to tell you? That huyu Ngoko wa Nguri utamuokoa pia. Utamuokoa pia Senior Dave. Utamuokoa. So don't lose hope. Usitupe Chambe na usitupe Tom. Shikilia hao watu. Shikilia hao watu na sisi tuendelee kukushikilia kimaombi na tunajua utashinda vita. Daudi alipigana vita mingi sana lakini hajawahi shindwa. So hata wewe tunakuombea Mungu kuwa hii yote utaweza. Utashinda vita. Shikilia hao watu, Mungu azidi kukutia nguvu, Mungu azidi kukuonekania. Chambe, you will be strong in Christ. Chambe, chenye unataka ni sasa be close even to the pastors. Kila time wakikuja hapo kwa Senior Dave, acha wakuachie ombi, acha wakuwekelee mikono. Ndio in every move you move, Mungu atakuwa anajua huyu ni mmoja wangu, sababu already you are chosen also. Ni Mungu amekutafutia Senior Dave, ni Mungu amekutafutia watu wa kufanya kazi na wao. Ebu angalia ni Chambe, angalia ukiokoa nani, Jeremy. Umeokoa Jeremy na sasa unafanya kazi na Jeremy. Utaokoa huyo Ngoko wa Ngore ukute ukifanya kazi na yeye. My friend, watu wengi wanakupiga vita sababu wanajua Ngoko wa Ngore ni Mungu wao. Walikuwa wanaenda hapo. That why wanaona ukitaka kupomoa hiyo madhabahu, ukitaka kupomoa that altar, ndio wanakupiga vita wakijua utakuwa umeharibu mahali wanaendanga kwa miungu yao. So jitie nguvu tena sana. In Christ everything is so simple. Through God, when you move through the God's ways, everything is so simple. Achilie tu Mungu. Acha kutupa Tomu nje, usimtupe nje hata kidogo. Hata usilale hivyo ukaota ati Ngoko wa Ngore ananipiga vita juu ya Tom. No, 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 no. Ni sababu unapomoa madhabahu yake na utaipomoa hata ye mwenyewe. I'm telling you. So be strong, Senior Dave, we love you so much. Chambe, we love you so much. Jeremy, tunakupenda sana, tunaona umeshikilia wokovu na uendelee hapo hapo. Saidianeni kama team.
Na Mungu na yeye aendelee kuwatumia watu wa kuwasaidia. We love you so much guys. Tunawapenda sana tena sana. Ya wenye wanaongea waache waongee. Let people talk. Without them talking hautajulikana. So don't lose hope about that Senior Dave. Tunakupenda sana. Mi personally nakupenda sana Senior Dave. Najua mahali umetoka. So everything will gonna be well. Saidia watu washikilie sana. Yeah, and everything will be okay. Guys, let me end that video there. I love you so much guys. Nawapenda sana. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Continue subscribing. Nawapenda sana guys. Let us go to 10,000 subscribers. We are low. Tuko chini but najua with you we can go somewhere. Yeah, thank you so much. Let us meet to the next video.